Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea katika aya ya 23 ya Surat Al Imran. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitabi, hujaona ujinga ya Rasulullah, uhuni, ukosefu wa watu ambao walipewa kitabu, walipewa fungu kubwa la elimu ya kitabu. Yudauna ila kitabillah, wanatakiwa waje katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, liyahkuma bainahum, ili kitoe uamuzi wake wa haki baina yao na kiwaongoze kwenye ukweli. Thumma yatawalla fariqun minhum, kisha wanaipa mgongo wito huo kikundi miongoni mwao, wa hum muridun, na hali ya kuwa wanaepukana kabisa na kufuata ukweli. Dhalika biannahum qalu, na hayo ni kwa sababu ya kwamba wao wamesema kwa kujidanganya kwao, kwa kuwadanganya wenzao, lan tamassana an-naru illa ayyama ma'dudat. Wanajigamba wakisema kwamba moto sisi hautugusi, haututugusa isipokuwa zile siku chache ambazo ni siku 40 ambazo walikuwa mababa zetu waliabudu ndama. Wagharrahum fi dinihim, limewakadaa kauli hilo, au wazo hilo katika dini yao. Kimewakadaa makanu yaftaruna, kwa kutegemea uzushi waliokuwa wanauzua. Wamepata wapi hayo? Fakaifa idha jama'nahum liyawmin la raiba fihi, unaonaje hali itakuwa vipi kiasi gani tutakapowakusanya wao katika siku ambayo haina shaka ndani yake. Wa ufiyati kullu nafsin ma kasabat, ambapo italipwa kila nafsi machumo iliyo ya chuma. Wa hum la yudhlamuna, bila kudhulumiwa. Hali itakuwa ni ngumu sana, nzito, si ya kustahimilika wala haielezeki. Qul, waambie Muhammad, Allahumma malikal mulk, oh Mola wangu, mfalme wa ufalme, mwenye kumiliki utawala, Bwana mwenye madaraka. Tuutil mulka man tasha, wewe ndiye mwenye kumpa ufalme unayemtaka. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na unauvua ufalme kutokana na unayemtaka. Watu'izu man tasha, unamtukuza unayemtaka. Watudhillu man tasha, unamdhalilisha unayemtaka. Biyadika alkhair, kutoka mkononi mwako ndiko ziliko khairi. Khairi zinatoka mkononi mwako ya Rabbi. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe si mwingine, ni wewe tu juu ya kila kitu ni muweza. Tuliju laila fi nahar, unauingiza usiku ndani ya mchana pale unapokuwa usiku mrefu. Watuliju nahara fi lail, na unaongeza mchana ndani ya usiku. Watukhrijul hayya min almayit, unamtoa aliye hai kutokana na maiti. Watukhrijul mayita min alhayy, unamtoa maiti kutokana na uhai. Usiku unakuwa mrefu kwa kuingizwa ndani ya mchana, mchana unakuwa mrefu kwa kuingizwa ndani ya usiku. Maji ya uzazi ni maiti, anatolewa kiumbe mwenye uhai. Yai ni maiti, linazaa kiumbe mwenye uhai. Ndege anatoa yai, maiti anatoka kwa mnyama aliye hai. Maji yanatoka kwa binadamu aliye hai, maiti anatoka kutoka na aliye hai. Watarzuqu man tasha'u bighairi hisabi, na unampa riziki unayemtaka bila ya kiwango, bila ya kipimo. Yani kiwango gani unampa mpaka akatosheka tu unayemtaka. La yattakhidhul mu'minuna alkafirina awliya. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu hapa anatoa agizo, la yattakhidhul mu'minuna alkafirina, wasiwafanye waumini makafiri awliya kuwa ni wapenzi, min duni almu'minina, kinyume cha waumini wenzao. Waman yafadhalika, na atakayefanya hilo, falaisa min Allahi fi shay, ajijue kwamba hayuko katika ukweli wa Mwenyezi Mungu hata chembe. Illa an tattaqu minhum tuqa, isipokuwa iwe mnajikinga kutokana na maadui kwa ujanja tu, mjipendekeza kwa ajili ya kupata nafasi ya kutimiza yenu ya haki. Lakini ikiwa mnawafanya wapenzi makafiri kweli kweli hasa na mkatangaza hawa ni ndugu zetu, wao na sisi ni sawa sawa, basi mjue kwamba halaisa minallahi fi shay, hamko katika dini ya Mwenyezi Mungu hata chembe. Wayuhadhirukumullahu nafsa, anakuhadharisheni Mwenyezi Mungu ghadhabu zake. Wa ila Allahi al-masir, na kwa Mwenyezi Mungu ndio marejeo ya kila kitu. Qul, waambie Muhammad, in tukhfu ma fi sudurikum, mkijaribu kuficha kilichomo ndani ya nyoyo zenu, au tubuduhu, au mkikidhihirisha, sawa sawa, ya'lamuhu Allah, anakijua tu Mwenyezi Mungu. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, anajua Mwenyezi Mungu kilichomo mbinguni na kilichomo ardhini. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Ndipo anatoa tahadhari Mwenyezi Mungu hapa katika aya hii ya 30 ya Surat Al Imran, anasema iogopeni na muikumbuke na mujiandae nayo, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo itajikuta kila nafsi yale iliyoyafanya duniani yako wazi kabisa, muhdara, yako wazi mbele ya macho yake. Wa maamilati min su, na aliyoyafanya ya ubaya kadhalika, lakini yale ya kheri atayafurahia. Ama haya ya su, ya mabaya, ya mashari haya, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida, atatamani nafsi yake mtu kwamba angelikuwa hayo matendo yake mabaya aliyofanya yatakuwa mbali baina yake na yeye kwa masafa yasiyojulikana umbali wake, masafa marefu yasiyojulikana umbali wake. Lakini wapi, atakumbana nayo tu. Wayuhadhirukumullahu nafsaha, anakuhadharisheni Mwenyezi Mungu ghadhabu zake. Wallahu raufun bil ibadi, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Qul ya Muhammad, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, waambie in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi, yale ninayokuambieni mfanye mfanye, na ninayokukatazeni myache. Yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu naye atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu msamehevu na mrehemevu. Kinyume cha hivyo basi hamna upenzi wowote, naye Mwenyezi Mungu atakuwa hana upenzi na nyinyi. Qul, sema Muhammad, atiu Allah wa rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Fa in tawallaw, na kama mtaipa mgongo agizo hili, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, mjijue kwamba nyinyi mtakuwa ni makafir na Mwenyezi Mungu hawapendi makafir. Inna Allah astafa Adama, Mwenyezi Mungu kawaumba viumbe wake wote, malaika, majini, wanyama, lakini kaja kamchagua Adam katika viumbe wake. Wa Nuha, akamchagua Nuh, wa ala Imran, ala Ibrahim, na akawachagua vile vile jamaa zake Ibrahim, wa ala Imran, na jamaa zake Imran. Kawachagua hao ala alamin kwa kuwapa vyeo na daraja na imani kubwa na akili kubwa na ufahamu wa kutosheleza kuliko viumbe wote. Hao dhurriyatun, ni vizazi, ba'dhuha min ba'dhi, vilivyozaliana baadhi kutoka na baadhi. Al-Imran kutoka Ibrahim, Ibrahim kutoka Nuh, Nuh kutoka Adam. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, samiun alim, ni msikivu na mjuzi. Kumbuka basi, idh qalat imra'atu Imran, pale aliposema mke wa Imran, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, ewe Mola, mimi nimeweka nadhiri kwa hichi kilichomo tumboni mwangu, kikitoka katika hali ya uhai na kuwa ni binadamu, kiwe ni huru kwa utumishi wa msikiti wako, muharrara. Fataqabbal minni, nikubalie nadhiri yangu hii, innaka anta samiul alim, kwani wewe ndio msikivu na mjuzi. Mwenyezi Mungu akamjalia kuomba dua hiyo mama huyo na akamtakabalia. Falamma wada'atha, sasa mtihani uko hapo. Alipomzaa mwanawe huyo, qalat, alisema, rabbi inni wada'tuha untha, ewe Mola, mbona mimi nimemzaa mwanamke huyu, na mwanamke asingelikuwa kusimamia shughuli hizo nilizompangia za msikiti, kama angeweza kwa mwanamume. Wallahu a'lamu bima wadat. Mama huyu anamueleza Mwenyezi Mungu jambo ambalo Mwenyezi Mungu analijua zaidi. Maana yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyempa huyu mtoto mwanamke, kwa hivyo anajua zaidi yeye. Lakini sababu yake ya kuleta masikitiko hayo, walaisa dhakaru kal untha, ni kwamba hakuwa yule mwanamume aliyekuwa akitarajia kwamba ndiye atamzaa ili aweze kuhudumia msikiti, hakuwa sawa na mwanamke. Lakini haidhuru. Wa inni samaituha Maryam, mimi nimemwita mtoto wangu huyu Maryam Abdallah kwa lugha ya Kiabrani. Wa inni u'idhuha bika, na mimi namuombea dua ya kuhifadhiwa kwa utukufu wako, namuombea dua ya kuhifadhiwa kwa utukufu wako. Wa dhuriyataha, yeye na mwanawe atakayemzaa walindwe wahifadhike kwa utukufu wako ya Rabbi na rehema zako. Minashaitani rajim, aepukane na kuchezewa na sheitani mwenye kubadilishwa na rehema Mungu, sheitani aliyeko mbali na rehema Mwenyezi Mungu. Fataqabbalaha rabbuha, akamkubalia Mola wake biqabulin hasan, wa ukubalifu mzuri. Wa ambataha, na akammelesha, yani akamkuza, nabatan hasana, ukuzi mzuri. Wakafalaha Zakaria, akampa ulezi Zakaria kwa kumtunza. Nabii Zakaria ndiye aliyepewa ulezi na kumtunza kwa sababu alikuwa ni mtoto wa shemeji yake. Kullama dakhala alaiha Zakaria, na kila ambapo akiingia kwa mama huyo Zakaria almihrab, katika chumba chake, wajada indaha rizqa, Zakaria ilikuwa hukuta kwa binti huyo, alikuwa hukuta riziki nzuri za ajabu kabisa, matunda ya wakati sio. Qala, kwa hivyo akawa analeta masuala, ya Maryam, ewe Maryam, anna laki hadha, umepata pata wapi matunda haya? Qalat, akajibu, huwa min indillah, haya nimeyapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumruzuku anayemtaka bila ya kiwango. Hunalika daa Zakaria. Kwa kuwa Nabii Zakaria naye alikuwa hajapata mtoto mpaka wakati huu, na akaona dalili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba upo uwezekano na yeye kupata mtoto, manake kupatikana matunda haya wakati si wa matunda ni hoja kubwa, ni dalili ya kutosha ya kwamba na mimi pamoja na uzee ndio kushakuwa nao naweza kupata mtoto. Kwa hivyo daa Zakaria rabba, alimuomba Zakaria Mola wake. Qala, akasema, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, oh Mola wangu, mlezi wangu, nipe na mimi mtoto mwema. Innaka samiu du'a, kwani wewe msikivu wa waja wako. Fanadatuhu almalaikatu, baada ya muda kupita akalinganiwa Zakaria na malaika, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, akiwa yuko amesimama anasali katika chumba chake cha ibada. Anna Allaha yubashiruka bi Yahya, malaika anamwambia bwana Zakaria, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria kupata mtoto na jina lake Yahya. Mtoto kaja na jina, limekuja jina lake kabla hajachukuliwa mimba takriban. Musaddiqal, hali ya kuwa Yahya huyo atasadikisha bikalimatin min Allah, atasadikisha neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Wa sayyidan, atakuwa ni mheshimika. Wa hasura, na atakuwa si mwenye kushughulikia mambo ya ndoa. Hasura ni mtu ambaye hana matamanifu ya ndoa. Wa nabiyyan min salihin, na atakuwa ni mtume katika watu wema. Qala, bwana Zakaria akasema, rabbi anna yakunu li ghulam, oh Mola wangu, nitaanzaanzaje mpaka niwethibitikia mimi kupata mtoto? Wakati balaghani alkibar, hali ya kuwa nimeshafikia uzee. Wa mraati aqir, na mke wangu ni tasa, hazai tena. Qala, Mwenyezi Mungu akamjibu Zakaria kwa kumwambia, kadhalika, hivyo hivyo, Allahu yafalu ma yasha, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kufanya analolitaka. Qala, akasema, rabbi ij'al li aya, oh Mola, basi angalau nifanyie dalili ya kuweza kujua kwamba sasa hivi huyo mtoto ameshaingia tumboni mwa mama yake. Qala, akasema Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Zakaria, ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyam, dalili yako ni kukaa wewe ukawa huwezi kuzungumza na watu muda wa siku tatu.
Illa ramza, isipokuwa mazungumzo yako itakuwa ni ishara ishara kama bubu. Lakini wakati huo kufika mtihani huo, wadhkur rabbaka, mkumbuke Mola wako, kathira, kwa wingi, wasabbih, umtakashe, bila ashi wala ibkar, asubuhi na jioni, jioni na asubuhi, bila ashi, jioni asubuhi. Wa idh qalatil malaikatu, na kumbuka sasa upande wa Maryam naye waliposema malaika, ya Maryam, ewe Maryam, inna Allah astafaki, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, wataharaki, na amekusafisha, wastafaki, amekuchuja, ala nisa'il alamin, katika jamii ya wanawake wote wa ulimwengu. Katika jamii ya wanawake wote wa ulimwengu wewe umekuwa mwanamke bora. Ya Maryamu kunuti li rabbik, ewe Maryam, kuwa mtiifu kwa Mola wako, muumba wako, mlezi wako. Wasjudi, msujudie, warkai, mrukulie, marakiina, ukishirikiana pamoja na wenye kurukuu. Dhalika min amba'il ghaib. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi tulizokusimulia hapa zote ni miongoni mwa habari za mbali ambazo haziko hadhiri na hazijulikani na watu wengi. Nuhi ilaika, tunazituma kwako. Wama kunta ladaihim, na hukuwa wewe mbele yao kina Zakaria, idhi yulquna aqlamahum, wakati walipotumbukiza kalamu zao kwa kupiga kura kutoka kumjua nani atakuwa mlezi wa Maryam. Ayyuhum yakfulu Maryam. Kalamu hizo zilitumbukizwa katika mto ili kalamu itakayoelea basi mwenye kalamu hiyo ndio mlezi wa Maryam. Wama kunta ladaihim, hukuwa wewe mbele yao, idh yaktasimuna, wakati wakigombania ulezi huo. Idh qalat almalaikatu, kumbuka tena pale aliposema malaika, ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu, Maryam, Mwenyezi Mungu anakubashiria kupata neno neno linalotoka kwake. Neno hilo litakufanya wewe kupata mtoto. Ismuhu, jina lake Almasihu Isa ibn Maryam, mtakatifu wa Isa mwana wa Maryam. Wajihan, atakuwa mtoto huyo ni mwenye cheo fi dunia wal akhirah, dunia na akhirah. Wa minal muqarrabin, na miongoni mwa watu walio karibu sana na Mwenyezi Mungu. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi, na atakuwa akizungumza na watu akiwa ni mtoto mchanga bado mikononi, ma fil mahdi, mtoto mchanga mikononi. Wakahalan, atazungumza na watu akishakuwa mtu mzima. Wa minas salihin, na ni katika watu wema. Qalat, alisema Maryam, Rabbi, oh mlezi wangu, ewe muumba wangu, anna yakunu li waladun, vipi nitaanzaanzaje mpaka iwe kuthibitikia mimi mtoto? Wala yamsasni bashar, wakati hajanigusapo mimi mwanamume. Qala, Mwenyezi Mungu akamjibu, kadhalik, hivyo hivyo, Allahu yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu ndiye anayeumba anachokitaka. Idha qada amran, anapoamua lolote lile, fa innama yaqulu lahu, uliambia tu hilo aloliamua, kun fayakun, akiliambia kwa neno kun kwa mfano, basi limeshakuwa. Wayuallimuhu alkitaba, Mwenyezi Mungu atamfundisha kitabu huyo, atakuwa akisoma na kuandika. Wal hikmata, atakuwa akitoa ilmu, hikma, falsafa na hikma, kila aina ya ilmu na busara. Wat-Taurat, atamfundisha Taurat, wal Injil na Injil. Wa rasulan ila bani Israil, mtoto huyo Isa ibn Maryam atakuwa ni mjumbe kwa bani Israil. Atasema anni qad ji'tukum bi aya, ataambia bani Israila, mimi nimekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu pamoja na ushahidi min rabbikum, kutoka kwa mlezi wenu. Anni akhluqu lakum min at-tin, mimi nitakuwa nikukufanyieni sura kutoka na dongo, kahayati tairi, kama sura ya ndege. Fa anfukhu fihi, nitapuliza ndege huyo wa dongo, fayakunu tairan, atakuwa ndege mwenye kuruka biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wa ubri'ul akmah, nitakuwa mimi nikiwaponyesha watu walioumbwa na macho, wal abrasa, na watu wenye maradhi ya mbalanga. Wa uhil mauta, nitakuwa nikiwafufua mimi waliokufa biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wa unabbiukum bima taakulun, na nitakuwa na uwezo wa kukuelezeni nyinyi kwa kile ambacho mlichokila, wa ma tadakhiruna, na mlichokuwa mmekiweka akiba, fi buyutikum, nyumbani mwenu. Inna fi dhalika, hakika ndani ya hayo, La ayatan, kuna dalili ya wazi, dalili ya wazi lakum, kwa ajili yenu, in kuntum mu'minina, ili muniamini kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu wala sio mwana wa Mwenyezi Mungu, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi ni waumini. Wa musaddiqan, nitakuwa mimi nikikusadikishieni lima baina yadaya, miongozo iliyotangulia kabla yangu, minat taurat, wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, na nitakuwa nikikuhalalishieni baadhi ya vile ambavyo vimeharamishwa kwenu. Wajitukum biaya, nimekujieni pamoja na ushahidi wa wazi, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, Muumba wenu, mlezi wenu. Fattaqullaha wa atiun, kwa hivyo ni mcheni Mwenyezi Mungu na mnitii. Inna Allaha rabbi, hakika Mwenyezi Mungu ni Mungu wangu, mlezi wangu, muumba wangu. Wa rabbukum, na ni mlezi wenu, muumba wenu. Fa'buduhu, muabuduni yeye. Isa anasema muabuduni yeye Mwenyezi Mungu huyo. Hadha siratu mustaqim. Hakuna kipande alichosema kwamba muniabudu mimi, muabuduni yeye Mwenyezi Mungu huyo. Hadha siratu mustaqim, hii ndio njia iliyonyoka. Falamma ahassa Isa, alipobaini Isa minhumul kufra, kutokana na Bani Israila kwamba ukafiri umeshaota ndani ya nyoyo zao, qala, alitoa mtihani akamwambia, man ansari ila Allah, nani msaidizi wangu wa kwenda kwa Mwenyezi Mungu? Qala alhawariyun, wakasema wanafunzi wake ambao ni waumini mwenye ikhlasi, nahnu ansarullah, sisi ndio wasaidizi wako kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Wa shahada, tunakuomba ushuhudie, bi anna muslimun, kwamba sisi ni Waislamu. Sadaqallahu alazim. Allahumma janna ya karim bitadhkirika muttabi'in wa likitabika nabika muttabi'in wa ala ta'atika mutamin wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina wa auladana wa ikhwanana wa jami'a muslimin.